Hawa kina Master J ndo wasanii ambao walifanya hata Harmonize arudi Tandahimba kuuza maji.
Master J.
Master J hivi alishakuaga BCS yule. Yule ni miongoni mwa watu toka zamani Harmonize amkubali. Yule ni miongoni mwa watu toka zamani Harmonize amkubali.
Utasikia bwana jamaa anaimba broken hiyo, anaimba ngeli ya ngeli mchongo huyo.
Na hata hivyo pia hata hadi kufika pale Kiingereza kile ushukuru, yule angekuwepo Tandahimba hata Kiingereza kile asingekielewa.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Harmonize anafanya vizuri sana kwenye hii video yake, kafanya vizuri na pia nahisi imetumika fedha nyingi sana kwa sababu ile mitaa, mapikipiki, kuna vitu vingi sana mule ameviweka, kuna misosi mule, yani kaonyesha uhalisia ule kijana jinsi alipotoka chini hadi kuja kupanda. Kuna nyimbo moja nakumbuka kama sio Mr. P yule anakuwepo mtu wa mtaani mtaani anauza hadi furniture anakuja kuwa na hela, basi nayo ile moja ya uhalisia nyimbo yake. Ya mule mule, yani video imeendana na kile ambacho amekiimba. Ndio maana kutajia wasanii kama kina Mr. P kama sikosei, wale ambao walikuwa P Square waligombana hapa kati, kuna mmoja alitoa video yenye uhalisia wa maisha.
Umeonaje mwanamuziki yule wa Kenya yule, the way alivyoimba humu ndani?
Lakini mwisho wa siku Mnyamwezi atabaki kuwa Mnyamwezi tu.
Sasa Mnyamwezi ni nani kwenye hii video?
Mnyamwezi yule jamaa alitoka mbele, yani japokuwa hata alikuwa hajulikani, lakini yule Mnyamwezi.
Yule Bob Shmurda.
Bob Shmurda yule Mnyamwezi. Kwa hiyo Mnyamwezi atabaki kuwa Mnyamwezi, Mmakonde atabaki kuwa Mmakonde na Wakenya atabaki kuwa Wakenya. Yeah.
Kwa hiyo Mnyamwezi kaua humu ndani.
Mnyamwezi nakwambia Mnyamwezi kaka, hata ufanyeje yani. Hata vijana wetu si unaona akienda South wakirudi wanakuwa tayari Wanyamwezi. Yani Mnyamwezi Mnyamwezi tu.
Kavimba kwenye hii video kwa mara ya kwanza na Makonde.
Kwa mara ya kwanza na Makonde na video imeenda. Audio haijaenda kama itakavyoenda video.
Wengi wanasema kwamba Harmonize hii ngoma haitaenda mbali. Labda wewe unazungumziaje kwamba hii ngoma haitaenda mbali? Harmonize ameimba tu sijui nini na nini mle ndani, sijui nini na nini. Unadhani wale watu ambao wanaikosoa hii ngoma kwamba haitaenda mbali, wewe unazungumziaje?
Kwanza kikubwa, Kwanza kikubwa ndugu mwandishi, samahani kwanza kwa na wapenzi ambao wanaangalia hii TV yenu.
Sauti kidogo.
Nahisi kuna nilikuwa na peluzi peluzi Insta, niliona hii TV mlimwekaga H Baba, sijajua kwa upande gani. Sasa kama hayo maneno anakuaga anaongea H Baba hayo, kama ndo yeye alikuaga anamponda Harmonize, basi hayo maneno ulioniambia ni kwamba hii ngoma itafika mbali sana kutokana na uhalisia wa nyimbo. Yaani elewa neno uhalisia. Kwa hiyo hii nyimbo itafika mbali. Yaani anayekuambia haifiki mbali achana naye, ila video kafanya vizuri. Kwa audio hapa kwetu haiwezi kufika mbali kwa sababu wengi wavivu sana yani wa kuelewa Kiingereza. Yani kusoma kwetu imekuwa shida, sijajua ni kutokana na ugumu wa maisha au na vitu vingine, lakini kulingana na video hata hapa kwetu ngoma imepita.
Kwa hiyo ngoma imepita hii.
Video hii imepita. Yani hata akituambia sisi katengeneza kwa milioni 500 ila hii imepita. Yani hata tuongopee afanyeje, ila video nzuri.
Utasikia bwana jamaa anaimba broken hiyo, anaimba ngeli ya ngeli mchongo huyo.
Kwani hapa mwanzo nimetoka kuongea kwamba sisi wa Tanzania asilimia kubwa Kiingereza kinasumbua, na afu ukimchukulia mtu kama Harmonize sio mtu ambaye amesoma kama Juma Jux, yeye amesoma mazingira tu magumu magumu kama wanavyosoma watu wengine wa hali ya chini. Kwa hiyo Kiingereza lazima kimsumbue. Na ndio maana alivyoona Kiingereza watu wanasema wakifahamu vizuri, maana anayeongea hivyo akifahamu Kiingereza anachoimba Harmonize ni Mtanzania amesoma kwenye migomba. Na ndio maana video kaonyesha uhalisia ili hata asiyojua kusoma aone kwa video.
Aone picha na sauti.
Na yani aone ile video, picha na video tofauti, ile video, yani aone video, yani kwamba kilichozungumziwa ndo hiki. Kuna siku moja nilikuwa naangalia Insta, nilimuona huyu producer wa zamani, sijui producer, sijui alikuwa BSS yule nani yule ana Master J hivi alishakuaga BSS yule.
Master J.
Yule ni miongoni mwa watu toka zamani Harmonize amkubali. Kama ndole yupo BSS. Anaongea Kiingereza chake akieleweki, pia anashindwa kutambua kwamba yule msanii hajaenda kusoma fedha, hajaenda kusomea sehemu ambazo anaenda kusoma hawa wengine wenye kipato. Yule nikatokea chini. Na hata hivyo pia hata hadi kufika pale Kiingereza kile ushukuru, yule angekuwepo Tandahimba hata Kiingereza kile asingekielewa.
We.
Hata kile asingekielewa.
Angekuwa Tandahimba huko.
Angekuwa Tandahimba. Sasa Bob Shmurda mwenyewe kaelewa, yupo mwenye Kiingereza chake. Wewe uone kwamba wewe anaongea Kiingereza broken hana akili. Sasa Bob Shmurda kaimba vipi kama hajui kinachoongeleka? Au ndo ala za muziki tu ukizisikia unatikisa kichwa?
Maana yake kwamba Harmonize na Bob Shmurda wamekaa chini wakaelewana, ndio maana Bob Shmurda kapita mle.
Na hapo ukimzungumzia Bob Shmurda ni Mmarekani. Sawa, Kiingereza anakielewa. Basi tufanye yule tumtoe. Kuna Mkenya ambaye labda nao Kiingereza chao kidogo kinakuwa wametuzidi kwa sisi, naye pia akaelewa. Sasa wewe anayesema mtu Kiingereza kijanyooka, yeye alikuwa ni wa nchi gani? Ndugu mwandishi, naomba unisaidie, yeye wa nchi gani hadi Kiingereza akielewe?
Au labda Master J ni wa nchi gani?
Ndio maana nimekuuliza wewe, yani asielewa Kiingereza hicho wa nchi gani? Yani ukinitajia mimi ndo nitapata jibu. Mjerumani kama Muingereza, kwa sababu USA mwenyewe Bob Shmurda kaelewa, na ndio maana ngoma imetoka. Yeye sasa Mtanzania tu anakuambia Kiingereza akieleweki, yani kashakaa huko sijui anatafuta kiki. Na hizi media ndo zinazotufanya wasanii wetu washuke kiblandi na wengine wapande kiblandi. Kulikuwepo na mwanadada anaitwa Reggie Lady, walishambania bania sana kipindi cha nyuma.
Jide.
Komando Jide alikuwepo. Kuna kundi moja sijui linaitwa East Coast kasikosei hivi miaka ya 2000 huko. Walishambania pale pale, akawa afanyi ngoma zake hawapigi. Kuna msanii Diamond Platnumz walishambania. Hawa kina Master J ndo wasanii ambao walifanya hata Harmonize arudi Tandahimba kuuza maji kaka. Kwa hiyo hawezi kumkubali Master J au si ndo alikuwepo BSS?
Master.
Ndio maana nimeuliza swali kwamba kama walikuwepo ni miongoni ambao wao ndo hawahitaji mafanikio ya yule dogo.
Bwana dogo anaimba block ni huyu.
Yule anaimba vizuri. Kuna ngoma akatoa na Burna Boy, alikuwepo WCB pale, akatoa Burna Boy Diamond. Haya, Burna Boy naye pale kaimba naye, naye inakuwaje pale? Mbona Burna Boy Kiswahili hajui nafa kaimba? Mbona watu hawaongei ongei?
Ile collab ya mwanzo ile.
Ya mwanzo kabisa Burna Boy anajua Kiswahili. Master J akija hapa aniambie nimpe 10,000 kama mule kaimba Kiswahili mule. Na nyimbo sinahusu Waswahili. Mbona kaimba Kiswahili? Sisi Kiingereza si lugha yetu ndugu mwandishi. Sawa eh? Sisi Kiingereza si lugha yetu. Kwa hiyo unavyokuwa umefanya akiwa akosoe ni mzungu, maana yeye ndo anakuwa anafahamu hiki kilichoongeleka hakiko sawa, hichi kiko sawa. Wote tumefundishwa na walimu hao tofauti tu, ndo hivyo. Huyu anatoka Tandahimba, huyu mwingine ndo hivyo kajadaa kitambo anasumbua tu.
Umeonaje video kuvunja rekodi Nigeria pale?
Ni jambo zuri. Yaani mimi kizuri lazima kisifiwe. Mimi kiukweli msanii ambaye namkubali ni Diamond Platnumz. Sawa eh? Na akafanya makubwa sana katika nchi hii. Lakini ile video inapenya kwa sababu ya uhalisia.
Hii.
Hii hapa hii ambayo ametoa na Bob Shmurda hii. Kwa sababu mara ya kwanza nasikia Harmonize katoa ngoma na Bob Shmurda, hata mimi mwenyewe nilikuwa kama Master J. Nilikuwa sielewi kwa sababu shule kidogo mtihani, hizi elimu za form 4 form 4 huwezi kuelewa chochote.
Ulikuwa kama Master J.
Kama Master J tu mbona sielewi, lakini baada ya kutoa video unaelewa nini kinachozungumzika. Ina maana inatakiwa video ukitoe uhalisia. Hata yule ndio Harmonize kuna muda anaimba Kimakonde. Na Kimakonde Master J anajuaga. Kimakonde Master J anajua.
Ajui.
Mbona asemagi kwamba hapa amekosea na nini?
Anakosoa kwenye ngeri tu.
Anakosoa kwenye Kiingereza kwa sababu anajua Watanzania wengi hawajui mambo ya Kiingereza. Hata Harmonize Kiingereza kajua ukubwani.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.